Maisha ni safari ambayo tumezoea kusema ni safari ndefu. Tunasema hivyo kwa sababu hakuna yeyote ambaye anajua ukomo wake unakuwa vipi. Lakini kiuhalisia mimi naweza nikawa tofauti kidogo kwamba maisha ni safari fupi sana kwa sababu yanategemea zaidi na muda ambao unaweza ukawepo. Lakini tunasema ni safari ndefu kwa sababu namna kiumbe kinavyoundwa, kinavyotengenezwa mpaka kuwa mtu na umri ambao anauishi, hakuna yeyote ambaye anaweza akatathmini na akatambua namna mchakato unavyokuwa zaidi ya Mwenyezi Mungu mwenyewe. Kwa sababu kama ambavyo hatujui tungezaliwa lini, vivyo hivyo hatufahamu tutakufa lini. Unaweza ukakatisha uhai wako, lakini ikawa tofauti na mapenzi ya Mwenyezi Mungu, bado huna jeuri ya kusema unajua ni lini utakufa. Lakini katika safari hii ya maisha ina mambo mengi sana ambayo yanajitokeza. Haijalishi umeishi kwa umri mdogo kiasi gani ama mkubwa kiasi gani, bado haizuii mambo haya kujitokeza. Kila mmoja amekuwa na historia yake ya tofauti, njia yake ya kuishi, lakini pia na mambo tofauti ambayo huwa yanajitokeza kwenye maisha yake. Vivyo hivyo kwa mwanadada Anjella ambaye wengi tumemfahamu kupitia Konde Music Worldwide, lakini baadaye tunamfahamu sasa kama solo artist akiwa na EP yake kabisa ambayo ameitoa tangu akiwa ameondoka Konde Gang. Lakini pia Anjella huyu huyu amekuja kutuletea mtu mwingine ambaye tumekuja kufahamu upande wa pili wa roho yake, maisha yake, na yawezekana amechota baraka nyingi sana kupitia hiki ambacho alikifanya kwa Anjella. Naye si mwingine ni mwanadada Zuhura bin Sud almaarufu kama Zuchu. Sasa recently Anjella ametangaza kuachana na Bongo Flava, kwamba anaacha muziki kabisa. Na katika kuacha muziki huko haachi tu kwa sababu anatakiwa kuacha, no, anaacha kwa sababu pia anataka kumrudia Mwenyezi Mungu. Ni ujumbe mrefu sana ambao aliuandika na wengi walistushwa kidogo kwa sababu ilikuwa ni mwishoni mwa mwaka. Aliandika ujumbe mrefu ambao wengi wakawa wanajiuliza chanzo ni nini, kwa nini Anjella ameamua kuachana na muziki. Lakini kiuhalisia wengi tunafahamu hustling ambazo amekuwa akizipitia, struggle za kupita kawaida, maisha ambayo yamekuwa magumu baada ya kuondoka Konde Gang na kuanza kujitegemea, na sasa anaenda kusimama kama mtumishi wa Mungu. Sasa sijajua, je, anaporudi katika madhabahu ya Mungu anakuwa kama mwinjilisti wa upande upi? Atahubiri, atasema neno la Mungu ama ataimba? Aliandika, Ee Mungu wangu, asante kwa pumzi ya uhai ulionipa mpaka sasa. Narudia, Ee Mungu wangu, asante kwa pumzi ya uhai ulionipa mpaka siku hii ya leo. Pia asante kwa ajili ya wote walionisupport mwaka 2024. Asante pia kwa ajili ya dada Zuhura, maana amekuwa baraka kwangu na kwa familia yangu. Asante sana kwa ajili ya wote waliokuwa pamoja na mimi mwaka 2024. Huyu Mungu akawatunze. Hakuishia hapo, akaja kutoa taarifa ambayo kidogo iliwashtua wengi. Akasema, bye bye Bongo Flava, hatutaonana tena, narudi madhabahuni pa Mungu. Bye bye Bongo Flava, hatutaonana tena, narudi madhabahuni pa Mungu. Ni ujumbe mzito ambao ni fikirishi vile vile, lakini kwa kuwa ni mtu anamrejea Mwenyezi Mungu wake, tunaweza kusema ni jambo jema sana. Haimaanishi walioko katika muziki wa secular ama wanaofanya Bongo Flava hawana Mungu, la hasha. Naomba tunukuliwe hapo vyema kabisa na nitengue hiyo kauli, yani nirekebishe hapo kwamba haimaanishi wanaofanya muziki wa Bongo Flava hawako karibu na Mungu ama si wa Mungu, isipokuwa kupitia harakati na namna ambavyo muziki huu ukifanyika wa kidunia umekuwa na mambo mengi sana ambayo kwa asilimia kubwa yanakuwa ni chukizo kwa Mwenyezi Mungu. Hasa kwa watoto wa kike, huwa wanakumbana na vitu vingi sana sana katika safari zao. Haimaanishi wao pekee ndo wanakutana na hizi changamoto, bali hata watoto wa kiume na wao wanakuwa na changamoto zao nyingi tu ambazo zinawahusisha wao, lakini pia na zinapunguza imani zao kwa Mwenyezi Mungu. Kiukweli Mungu ni mmoja, hafananishwi na wala hana mbadala. Iko hiyo iko wazi kabisa, hakuna haja ya kupepesa macho kuzungumza hili na lile, iko wazi kabisa. Lakini watu wengi wanajiuliza kwa nini wasanii wengi wanapoondoka katika karia zao za Bongo Flava ama muziki wa kidunia na kumrudia Mwenyezi Mungu huwa wanakuwa tofauti sana sana sana, na wanasema mengi ambayo kwa namna moja ama nyingine wengine wanashindwa kuyaweka wazi wakiwa wanautumikia huo muziki. Kwa mfano, Vanessa Mdee ni moja kati ya kina dada ambao juzi kati alizungumza mambo mengi sana na wazi kwamba muziki una maagano mengi ya kishetani, na alishawahi kuwatafuta watu ambao aliamini kupitia wao wanaweza kumsogeza na kufika sehemu fulani, lakini alishangazwa wakimweleza kwamba wao wameungama katika imani zingine tofauti ambazo zipo kinyume na Mwenyezi Mungu, jambo ambalo lilimfanya awe na conclusion ya moja kwa moja kwamba muziki si rafiki sana kwa mtumishi yeyote wa Mungu. Aliweka wazi kwamba muziki una mambo mengi sana. Muziki unachangia watu wengi kuumia, lakini muziki unachangia watu wengi sana kuwa depressed, kwa maana ya kuwa na misongo ya mawazo mpaka kupelekea umauti wengine. Lakini wengine ambao Mwenyezi Mungu anawapa nafasi ya kuishi basi huangukia katika dimbwi zito la madawa ya kulevya na tabia zingine nyingi ambazo ni hatarishi. Hivyo ni jambo jema sana kumuona mwanadada kama Anjella akirejea ama akijitambua mapema kabla ya kuingia huko kote. Lakini watu wengi wakiwa wamekuwa wakimgusa Zuchu, wanajiuliza ni kwa nini Zuchu ametajwa moja kwa moja. Kitu ambacho alikifanya Zuchu kwa Anjella, hata ungekuwa wewe sidhani kama ungekuwa ama ungekichukulia kawaida sana. Ilipigwa simu moja tu akiwa kwenye kipindi na akaahidi kwamba atampatia gari Anjella. Hii ni kutokana na kwamba anapata wakati mgumu sana kusafiri na kufika katika baadhi ya maeneo ambayo anahitajika, kwa sababu hata katika interview ambayo alikuwa ameitwa ama mahojiano ambayo alikuwa ameitwa alichelewa kufika kutokana na shida ya usafiri. Lakini Mungu mwema, nani aliyejua shida ile ya siku hiyo ama kuchelewa kwake kungempatia gari, ndicho ambacho kilimfanya. Na ukiangalia alichokiandika, anasema anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa watu wengi ambao wamemuunga mkono mwaka 2024, hasa kwa mwanadada Zuhura ambaye amefanyika baraka kwenye maisha yake yeye Anjella, lakini pia kwenye maisha ya familia yake vile vile. Ni maombi mazito makubwa na ya msingi sana kwa mtu yeyote ambaye anatambua na kuelewa thamani ya msaada. Sasa Anjella katika safari hii ambayo anaihitimisha rasmi mwaka 2024 kuelekea 2025, ambayo ni safari ya muziki wake kuachana kabisa na Bongo Flava na kuja huku kwenye kumrudia Mwenyezi Mungu, ameona asiwe mchoyo pia kuwaombea baraka na kuwatakia mema wale ambao wamemuunga mkono kwa namna moja ama nyingine. Si kitu cha kubeza, si kitu kidogo sana ambacho labda mtu anaweza akidharau, la hasha, lakini ni wazi kwamba kila mmoja anakuwa na nafasi yake, kila mmoja ana muda wake na ana kiwango chake cha kushukuru. Ndicho ambacho kimejitokeza kwa mwanadada Zuchu ambaye yeye alitoa shukrani yake kwa Mwenyezi Mungu kwa kumpatia gari Anjella, na Anjella anatoa maombi yake kwa Mwenyezi Mungu kwa kuipokea zawadi kutoka kwa Zuchu. So shout out to Anjella, Mwenyezi Mungu amjalie kheri, lakini pia Mwenyezi Mungu amponye, kwa sababu tunafahamu Anjella kipindi chote hiki amekuwa akipambana na afya yake, amekuwa akipambana na matibabu ya mguu wake. Tunaamini kupitia safari hii ambayo ameichagua mpya, basi haitokuwa ya maumivu tena kwake, itakuwa ni sehemu ambayo anaamini anaweza kupata kimbilio, lakini pia akapata uponyaji kwa namna moja ama nyingine. Hii ni Hatua TV, iko nawe sambamba popote ulipo. Hatua TV with you everywhere.